DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, karibu katika uchambuzi wa kina wa ripoti zetu. Leo ni siku ya wanawake duniani.
Wako wanaume ambao wanadhani kwamba wanawake kuomba usawa wa jinsia ni kwamba wanashindana nao au nafasi zao zinachukuliwa. Lakini pia wako wanawake ambao wanadhani kwamba wakishapata madaraka basi ndio hiyo nafasi yao kuweza kuwakandamiza wengine.
Utasikia habari ya kuanza kwa kesi ya mtuhumiwa wa mauaji ya Marekani mweusi George Floyd na kizungumkuti cha kashfa ya ubaguzi ndani ya familia ya kifalme huko Uingereza. Moja kwa moja, msikilizaji, unaweza kutuma ujumbe wako baada ya kutusikiliza kwa dakika kadha kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram. Hatimaye kesi dhidi ya aliyekuwa afisa wa polisi Derek Chauvin inaanza kusikilizwa leo hii nchini Marekani, ikiwa ni karibu mwaka mmoja sasa tangu kifo cha George Floyd. Chauvin anatuhumiwa kwa kusababisha kifo cha Marekani huyo mweusi baada ya kumkandamiza kwa goti kwa muda wa takriban dakika 8. Lilian Mtono amefuatilia na kuandaa ripoti hii.
Derek Chauvin, mtuhumiwa mkuu kwenye kesi hiyo, anakabiliwa na mashitaka kadha ambayo ni pamoja na mauaji ya kukusudia ambayo hukumu yake ni hadi kifungo cha miaka 40 jela katika jimbo la Minnesota. Mchakato wa kesi hiyo inayosikilizwa katika mji mkuu kwenye jimbo hilo unatarajiwa kuanza kwa kuchagua jopo la majaji na ambao unaweza kuchukua wiki 3, lakini kesi yenyewe itaanza kusikilizwa rasmi Machi 29. Kifo cha George Floyd, Marekani mweusi ambaye hata hakuwa na silaha, kilichochea maandamano makubwa ndani na nje ya Marekani mwaka jana yaliyolaani matumizi ya nguvu yanayofanywa na polisi dhidi ya raia, lakini pia ubaguzi wa rangi nchini humo. Jana Jumapili kulifanyika maandamano katika mitaa ya Minneapolis yaliyopewa jina I Can't Breathe ama nashindwa kupumua, kwa lengo la kushinikiza haki. Mmoja ya waandamanaji ambaye ni mkazi wa Minneapolis aliyeishi katika eneo hilo kwa takriban miaka 6 alizungumza na vyombo vya habari akisema,
This is a very remarkable step in our revolution for justice for people of color and for our justice system, especially here in Minneapolis.
Hii ni hatua kubwa kuelekea mapinduzi ya upatikanaji wa haki kwa watu wa mataifa mengine na kwenye mfumo wa kisheria na hasa hapa Minneapolis.
Floyd alifariki dunia Mei 25 mwaka jana akiwa na miaka 46 baada ya kukamatwa na polisi kwa madai ya kulipa bili kwa dola bandia. Maafisa wa polisi walimkandamiza ardhini na Chauvin alimwekea goti kwenye shingo kwa dakika 8 huku Floyd akiomba angalau aondoe goti lake ili aweze kupumua, hii ikiwa ni kulingana na picha zilizoonyesha tukio la kukamatwa kwake. Matokeo ya uchunguzi yalionyesha Floyd alipoteza fahamu na hatimaye kufariki dunia. Chauvin, afisa mzungu wa polisi aliyefukuzwa kazi kufuatia tukio hilo na baadaye kuachiwa kwa dhamana, pia anakabiliwa na mauaji ya kutokukusudia na ikithibitika atakabiliwa na miaka mingine 10 ya nyongeza jela. Ulinzi umeimarishwa kwenye eneo la mahakama itakaposikilizwa kesi hiyo kutokana na wasiwasi wa kuibuka maandamano. Wanasheria wa Chauvin wanasisitiza kwamba mteja wao alifuata kikamilifu taratibu alizoelekezwa mafunzoni wakati anapotakiwa kuwasaidia wenzake wanapomkamata mhalifu. Maafisa wengine watatu wa zamani wa polisi waliohusika na tukio hilo wanakabiliwa na madai ya kusaidia kufanyika kwa mauaji hayo ya kutokukusudia. Mashitaka dhidi yao yanatarajiwa kuanza kusikilizwa Agosti 23.
Ni taarifa yake Lilian Mtono. Muda mchache baada ya mahojiano yaliokuwa yakisubiriwa kwa hamu kati ya mwanamfalme Harry na wa Uingereza na mkewe Meghan Markle kurushwa na mtangazaji mashuhuri Oprah Winfrey, ambapo wawili hao wamezungumzia kashfa kubwa zikiwemo za ubaguzi ndani ya familia ya kifalme ya Uingereza. Watu kadha mashuhuri walijitokeza kuwaunga mkono na baadhi kuwakosoa. Mohamed Khelef na mengi zaidi kuhusu uchambuzi huo.
Bingwa wa mpira wa tenisi duniani Serena Williams na mshairi Amanda Gorman wamekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuonesha uungaji mkono wao kwa Meghan Markle kufuatia tuhuma nzito za ubaguzi wa rangi ndani ya familia ya kifalme ya Uingereza alizozitoa mke huyo mwanamfalme Harry. Kwenye mahojiano hayo ya masaa 2 na Oprah Winfrey, Meghan ambaye mama yake ni mweusi alisema kuwa mumewe Harry alielezea wasiwasi wa familia yake juu ya kiwango gani cha weusi ngozi ya mtoto wao Archie ingelikuwa.
Pia alisema kuwa hakuna hata mtu mmoja kwenye familia hiyo aliyetoa kauli ya kumtetea dhidi ya kuandikwa vibaya na kibaguzi na magazeti ya udaku nchini Uingereza. Kwa Meghan, mashambulizi hayo yalikuwa sawa na kumtishia maisha yake.
So, I mean, I think there's a reason.
Nadhani kuna sababu kwamba magazeti haya ya udaku yanakuwa na tafrija zao kwenye kasri la kifalme. Wanaalikwa na kasri lenyewe kana kwamba kuna mchezo baina yao. Na kwa kuwa tangu mwanzoni mwa uhusiano wetu walikuwa wakitushambulia na kuchochea chuki nyingi za kibaguzi kiasi cha kwamba mashambulizi hayo yalibadili maisha yetu na kuongeza kitisho, maana haukuwa umbea tu.
It wasn't just catty gossip.
Kwenye ujumbe wake wa Twitter, Serena Williams ameandika na hapa namnukuu, maneno yake yanaashiria maumivu na ukatili aliyokumbana nao. Binafsi najua jinsi taasisi za ubaguzi wa kijinsia na rangi pamoja na vyombo vya habari vinavyotumika kutugeuza sisi wanawake na tulio weusi kuwa maadui na kutuvuruga kabisa kabisa. Mwisho wa kumnukuu. Meghan alimwambia Oprah kwenye mazungumzo yaliyorushwa jana kwamba kuna wakati alishawahi kujaribu kujiua baada ya kuingia kwenye familia ya kifalme na kwamba alikatiwa msaada wa kidaktari akiwa kwenye hali hiyo ya matatizo ya kiakili. Akiandika kupitia Twitter, binti wa mpiganiaji haki za watu weusi nchini Marekani Martin Luther King aitwaye Bernice King amesema ufalme si ngao dhidi ya fadhaa na majonzi ya ubaguzi wa rangi. Tunaweza kujua ubaguzi upo kwenye taasisi na bado tukaumizwa na mtu ambaye ameumizwa nao. Mshairi wa Kimarekani mwenye asili ya Afrika Amanda Gorman, ambaye alipata umashuhuri kwa kughani kwenye sherehe za kuapishwa Rais Joe Biden Januari mwaka huu, amesema familia ya kifalme ya Uingereza imepoteza nafasi ya kubadilika, kwani Meghan alikuwa fursa pekee ya mabadiliko na mwafaka kwenye zama hizi mpya.
DW tunavuma kwa kishindo.
Muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen umefanya mashambulizi ya angani ya kulipiza kisasi kwenye mji mkuu wa Sanaa unaodhibitiwa na waasi wa Houthi baada ya kunasa ndege zisizo na rubani na makombora yaliyorushwa na waasi hao wanaoungwa mkono na Iran. Tatu Karema na taarifa hiyo.
Muungano huo ulifanya mashambulio hayo ya kulipiza kisasi baada ya msururu wa mashambulio yaliyofanywa na kundi hilo la waasi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na makombora yaliyolenga ngome za kijeshi na taasisi za mafuta nchini Saudi Arabia. Muungano huo wa kijeshi pia umesema makombora yalilenga makazi ya raia nchini Saudi Arabia bila ya kutaja maeneo halisi. Msemaji wa muungano huo Kanali Turki Al-Malik alinukuliwa na shirika rasmi la habari nchini Saudi Arabia akisema kuwa kulenga raia na taasisi za kiraia ni jambo lisilokubalika. Wakazi katika mji wa Sanaa waliripoti kusikia milipuko mikubwa huku mabomu kadhaa yakianguka mjini humo, japo idadi ya waathiriwa haikubainishwa mara moja. Kituo cha televisheni kinachomilikiwa na kundi hilo la waasi Al Masira kiliripoti kufanywa kwa mashambulizi 7 ya angani katika wilaya za Atan na Al-Nahda mjini Sanaa. Msemaji wa kundi hilo Yahya Asarea amesema
تمكنت القوة الصاروخية وسلاح الجو المسير من تنفيذ عملية هجومية واسعة ومشتركة في العمق السعودي 14 طائرة مسيرة و8 صواريخ باليستية، منها 10 طائرات مسيرة نوع صماخ وأهدافا عسكرية أخرى بمنطقة الدمام.
Kitengo cha silaha na ndege zisizo na rubani kimeweza kufanya mashambulio makubwa nchini Saudi Arabia kwa kurusha ndege 14 zisizo na rubani na makombora 8 yaliyolenga taasisi ya shirika la Aramco katika bandari ya Ras Al Tanura na maeneo mengine ya kijeshi huko Dammam.
huku mashambulio ya kundi hilo la waasi dhidi ya Saudi Arabia mara nyingi yakikosa kusababisha hasara ama kupatikana kwa waathiriwa, mashambulio dhidi ya taasisi kubwa za mafuta nchini humo yametatiza masoko ya nishati na uchumi wa dunia. Mashambulio hayo yameongezeka kwa masafa na usahihi katika wiki za hivi karibuni na kuibua wasiwasi kuhusu ulinzi wa angani wa Saudi Arabia na uwezekano wa kupanuka kwa kundi hilo la waasi nje ya mpaka wake. Hii ni mara ya kwanza katika muda wa miezi kadhaa ambapo mji wa Sanaa umeshambuliwa na ndege za kivita za Saudi Arabia, tukio linalojiri wakati taifa hilo la kifalme linakabiliana na ongezeko kubwa la mashambulio katika mipaka yake dhidi ya miundo mbinu yake, ikiwa ni pamoja na shambulio dhidi ya kituo kikubwa cha upakiaji mafuta katika pwani yake hapo jana jioni. Wimbi hilo la mashambulio ya mabomu ya Saudia kwenye maeneo ya waasi wa Houthi ni la kwanza tangu tangazo lililosubiriwa kwa muda mrefu la Rais Joe Biden mwezi uliopita kwamba alikuwa anatamatisha msaada wa Marekani katika vita vinavyoongozwa na Saudi Arabia huko Yemen, ikiwa ni pamoja na mauzo ya silaha kwa nchi hiyo.
Ni taarifa yake Tatu Karema. Msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikumbushe unasikiliza DW inatangaza moja kwa moja kutoka mjini Bonn.